Kisha tumepata nafasi, umeketi chini. There is something that the Lord wants to do for you, because the Lord has put something in my spirit and I want to decree and declare it just right now. If you feel like sitting, you can sit. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
There is something that the Lord has been speaking to me,
Kitu ambacho Bwana amekuwa akizungumzia moyo wangu
that it is time that we stand,
kwamba ni wakati wa kusimama,
because we have been crying.
kwa sababu tumekuwa tukilia,
But this is the message that the Lord has put in my spirit.
lakini huo ndio ujumbe Bwana ameweka ndani ya moyo wangu kwamba usilie, usipigane, usipigane, simama imara.
That do not cry. Don't fight. Don't fight. Just stand still. Praise the living God.
Amen.
Don't fight.
Usipigane, simama imara.
Just stand still. The Lord is speaking to somebody.
Bwana anazungumza na mtu, sijui kile unachopitia, lakini nasikia na moyo wangu Bwana anazungumza na maisha ya mtu kwamba simama imara, usipigane, usipigane, lakini leo usipigane.
I don't know what you have been going through, but I hear in my spirit the Lord is speaking unto the life of somebody that stand still. Do not fight. They have been fighting you, but today don't fight. They have been following you.
Umekuwa kufuata, wamekuwa kuongelea juu yako, lakini nasikia ndani ya moyo Biblia inasema usipigane, kwa sababu Bwana anapigana juu yako.
They have been talking about you, but I hear in the spirit the Bible says, do not fight, for the Lord is fighting for you. Hallelujah.
Haleluya.
That's why he speaks to them, to Moses.
Ndio maana Bwana anasema kwa Musa akamwambia, zungumza na Waisraeli, usipigane, usilie, simama imara.
He told him, speak to the Israelites, do not fight, do not cry, but stand still. I'm speaking unto the life of somebody.
Nazungumza na maisha ya mtu, simama imara.
Stand still. Your situation is not permanent.
Hali yako si
Your situation is not permanent.
hali yako haitadumu, simama imara.
Stand still. Praise the living God.
Amen.
What does the Bible say? Exodus 14 and verse number 13 to 14.
Maandiko katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 15, mstari wa 13.
Hey, inasemaje?
Musa akamwambia watu, msiogope, simameni tu.
Musa akawaambia watu, msiogope, msimame tu. Nimekuja nikwambie leo ya kwamba msiogope.
Yes. Haleluya.
Ni wakati wa kusimama tu.
Jesus.
It is time to stand.
Ni wakati wa kusimama.
Do not be afraid.
Usiogope.
Don't fear.
Usiogope.
Don't fear what the enemy says.
Usiogope. Maadui wanachosema, usiogope.
Don't fear what they plan against you.
Hayo wanayopanga kinyume chako.
But the Bible says, stand still, for God will fight for you.
Biblia inasema simama imara, kwa sababu Bwana anapigana kwa ajili yako.
Hallelujah.
Amen.
Musa akawaambia, msiogope, simama tu.
Yes.
Aha.
Mkauone wokovu wa Bwana.
Wakauone wokovu wa Bwana.
Yes.
I'm here to tell you, when you stand still, you will see the salvation of God.
Niko hapa kuambia, ukisimama imara ukauone wokovu wa Bwana.
When you stand still, you will walk in the salvation of God.
Ukisimama imara utatembea kwa wokovu wa Bwana.
If you cannot shake, you will walk in the victory of the cross, because that is the unfolding from a cross.
Kama hutatikisika utatembea kwa wokovu wa Bwana, kwa sababu hiyo ndio ushindi wa msalaba.
The power of God cannot be changed or moved.
Kwa nguvu za Bwana haiwezi kubadilika au kuondoka.
Hallelujah.
Amen.
What God has planned for you
Kwa yale Bwana amepanga juu yako
must come true.
lazima yatimie.
God will fulfill it.
Bwana atakamilisha.
God is not a fake friend.
Bwana si rafiki ambaye anabadilika.
Hallelujah. God is not a fake friend.
Bwana si rafiki mwongo.
God cannot fake his love for you.
Bwana si rafiki mnafiki.
Praise the living God.
Amen. Aha.
Mkauone wokovu.
Kaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
Hey. Atakaowafanyia leo.
Yes.
I don't know what you have been waiting for, but I want to declare that in this March, stand still, you see what the Lord is going to do for you.
Sijui unachongojea. Nataka nikutangazia kwamba hiyo mwezi simama imara. Uone yale Bwana atakayofanyia juu yako.
Stand still, you will receive your crown.
Simama imara.
You will receive what God has for you.
Ukapokee ushindi. Pokea yale Bwana aliyo juu yako.
Kile Bwana amekutendea ni kikubwa sana.
Yes. Hallelujah.
Walichukua, wamechukua chako.
Yes.
Ninasikia ndani ya roho yangu wanakutafuta na kukwambia njoo upewe.
Aha. Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Najua vipo vingi ambavyo tumepoteza, vipo vingi ambavyo watu wamekanyagia, wametuzuia.
Ndio. Yes.
But I have come to declare that you will see the salvation.
Hallelujah. Jesus.
When the salvation of God comes, everything must change.
Wakati wokovu Bwana unakuja, kila kitu lazima kibadilike.
Haleluya.
Amen.
Hata kama unazaliwa kwa wachawi, wakati wokovu wa Bwana umeingia, lazima kazi zinyooke tu.
Aha. Yes. Hallelujah.
Yaani zitakufuata mpaka waaibishwe, wafedheheshwe.
Yes. Hallelujah.
Praise the living God. For the salvation of God has come.
Amen. Yes.
Praise the Lord.
Amen. Aha. Hamtawaona tena milele.
Hallelujah.
Amen.
The enemies you have been encountering in your life,
Wale maadui tunaowaona kila wakati hatutawaona tena.
you will not see them again. Those who have been fighting you back, those who have been backbiting you, you will not see them anymore.
Wale wamekuwa wakipigana kinyume chetu, wale wamekuwa wakitutetea, hatutawaona tena.
Those who have been afflicting you, those who have been talking against you, you will not see them anymore.
Wale wamekuwa wakitufikiria, wamekuwa wakiongea kinyume chetu, hatutawaona tena.
The enemies who have been fighting you, you will not see them anymore.
Wale maadui wamekuwa wakipigana, hautawaona tena.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you, the problem with the enemy, when you are blessed, they will talk.
Wacha nikwambie shida ya maadui. Wakati umebarikiwa wataongea, wakati utakuwa huna kitu watasema tu.
When you have nothing, they will still talk. When God raises your standard, they will talk.
Wakati Bwana anainua kiwango chako wanaongea, wakati uko chini wanaongea.
When you are down, they will talk. Hallelujah.
Amen.
When you have money, they will talk.
Wakati una pesa wanaongea.
He has gone to Illuminati.
Ameenda, ameingia Illuminati.
Hallelujah.
Amen.
When you don't have, still they will say.
Wakati hauna bado watasema tu.
Ona sasa siku hizi amesota hata hana kitu.
Jameni.
Praise the living God.
Amen.
The enemy will follow you.
Maadui watakufuata tu, hata kama barikiwa ama hapana, watakufuatilia
Whether you are blessed or not, he must follow you because he has something that he wants to destroy.
kwa sababu wana kitu ambacho wanataka kukiangamiza.
Hallelujah.
Amen.
Enemies can speak
Maadui wanaweza sema
because they want to finish up you.
kwa sababu wanahitaji kukumaliza,
They want to ashame you.
wanataka kuaibishe.
Don't entertain your enemy.
Usijaribu kufurahiana na wao.
Hallelujah.
Amen.
For the Bible says, rejoice not at me in Micah.
Biblia inasema,
Hallelujah.
Amen,
Rejoice not at me, O my enemy.
usifurahie adui yangu,
When I fall, I will rise again.
wakati napoanguka nasimama tena.
So there is power for somebody to rise again.
Kuna nguvu kwa mtu kusimama tena.
Today you have lost your job.
Leo umepoteza kazi, leo biashara iko chini, lakini kesho Bwana anakuinua tena.
Today your business is down. But tomorrow God is raising you again. Tomorrow God is raising your standard.
Bwana anakuinua tena kesho.
Today nothing is working for you.
Leo vitu havifanyi, nimesikia ndani ya moyo wangu Bwana anafanya kitu ndani yako, ndani ya maisha yako, anaenda kuinua kiwango chako, hautasalia pale, utaona nguvu kuja njiani mwako.
But I hear in my spirit that the Lord is doing something new in your life. Yes, He's going to raise your standard. You will not remain the same. You will see the power coming your way. Hallelujah.
Amen.
We are blessed.
Tumebarikiwa.
Amen.
Amen.
Thank you so much.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi si mhubiri, nimekuwa natengeneza kanjia kama mhubiri. Si uko tayari kwa neno sasa?
Hallelujah. Amen.
Tuko tayari kwa neno sasa.
Amen.
Celebrate Jesus.
Hallelujah.
Celebrate Jesus.
Hallelujah.
Celebrate.